Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mambo haya yanatuhusu sisi wabunge wenyewe kwa wenyewe, ndio maana kuna kuwa kidogo nilishindwa kueleza. Nafikiri mmeelewa kwa nini nilishindwa kueleza. Kwa sababu mtu aliyepigwa na kujeruhiwa sana kwa kweli hawezi kupelekwa kituo cha afya. Ninyi wote si mnajua jamani tofauti ya vituo vya afya na hospitali na nini. Sasa mtu aliyeumia namna utapelekwa kituo cha afya? Hilo swali la kwanza. Lakini hapa na barua ya imenikuta hapa hapa nikiwa nimekaa hapa ya Halima Mdee, anaomba usafiri wa ndege ili tumsafirishe Mheshimiwa Mbowe kwenda Dar es Salaam. Ndio naipata sasa hivi. Sasa utaratibu wetu ni kwamba referral za namna hii huwa lazima ziwe zimetokana na hospitali ya serikali, tena ni ya ngazi kwa hapa Dodoma hii ya mkoa au Benjamin Mkapa. Lakini ni vigumu kupata referral ya kituo cha afya halafu bunge likaagiza ndege. Na wakati naipata hapa tayari wameshaagiza ndege nyingine, wao wenyewe tayari wanampakia huko kwenda Dar es Salaam. Mwenzetu ameumia, we are not making a joke out of it, lakini kinachoendelea kidogo kinafanya. Lakini pamoja na yote, kama nilivyosema, nimeenda kumuona Mheshimiwa Waziri Mkuu, amepata nafasi ya kwenda kule na kumuona, na Mheshimiwa Rais mwenyewe amepata nafasi ya kwenda kule na kumjulia hali. Kwa hiyo kwa upande wetu tumetekeleza wajibu wetu na tutaendelea kumsaidia kwa lolote lile ambalo linahitajika, lakini isiingizwe siasa katika jambo ambalo kumbe wala siasa haimo kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo ndio maana nikawa nasema Mheshimiwa Waziri Mkuu na hasa Waziri wa Mambo ya Ndani alikuwa hapa ametoka nje, ni vizuri polisi wakatoa statements haraka. Tatizo la watu wetu ni go slow. Watoe statement haraka ya kile ambacho wanakijua, kile kipande wanachokijua. Kama kuna kipande bado wanafanyia kazi, sisi hatuwafundishi, lakini watoe kwanza, kwa sababu society ikishakuwa misled, kuirudisha kwenye track huwa ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo polisi watoke waeleze nini kimetokea na nini kinaendelea. Nafikiri sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa kiongozi wa upinzani bungeni Mheshimiwa Freeman Mbowe amepata tatizo na kwa hiyo yuko kwenye hospitali yetu ya hospitali ya kituo cha afya ambayo inaitwa Ntyuka, wengine wanaita DCMC. Nimepata nafasi ya kumtembelea leo asubuhi na nikaongea naye. Kwa ujumla hayuko kwenye hali mbaya, yuko kwenye hali nzuri tu. Alikuwa akipata breakfast wakati nimefika pale. Amepata tatizo la mguu wa kulia, amepata kitu kama dislocation hivi, sio kuvunjika kwa mfupa mkubwa huu. Unajua kwenye mguu kuna mfupa mkubwa, alafu kuna hivi mishipa mingine ambayo ina kwa nyuma hapa. Sasa huu wa nyuma ndio umeleta tabu huku mwanzo. Ni kama mtu ambaye hata unaweza kukanyaga vibaya hivi alafu ule mshipa wa nyuma ukafyatuka au kitu cha namna hiyo, lakini sio kuna kuvunjika kwa mfupa, hapana. Ni huu mshipa wa nyuma. Tunao madaktari hapa, wao wanajua vizuri, si mnaita ligament, si mnaita nini. Kwa hiyo yupo, madaktari wanamwangalia, wameniambia kwamba watatupatia ushauri wao, lakini wakaniambia sajoni wao wanaweza kabisa kufanya hiyo kazi, lakini wakasema watatupa ushauri wao baadaye kidogo. Sasa kwa kuwa jambo lenyewe lina hadithi nyingi la jinsi lilivyotokea, maanake inasemekana mpaka saa 6 usiku jana alikuwa mahali pengine. Kwa hiyo lina hadithi nyingi, inaniwia ugumu kusema chochote kwa hatua hii, lakini niseme tu kwamba msichukulie kwamba kama hivyo mnavyosikia sikia, lakini watakaosema halisi ni vyombo vya ulinzi na usalama, na niwaombe basi vyombo vya ulinzi na usalama watoke mapema iwezekanavyo, waeleze kilitokea nini kadri wanavyojua. Isiwe ni kazi yangu, kwa sababu ni kazi zaidi ya vyombo vya ulinzi na usalama, kwa sababu wanavyozidi kuchelewa hadithi zinakuwa nyingi. Basi wanachokijua basi waseme, kama kuna pati ya upelelezi basi wabakize hiyo pati ya upelelezi waifanyie kazi. Kwa hiyo mimi naamini kesho jioni saa hizi tutakuwa kiasi fulani na cha kusema na kuambiana hapa kuhusu jambo hili. Niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwa mara nyingine, Dodoma ni salama, ni salama kabisa, ni salama kabisa kabisa kabisa. Mmekaa hapa toka tumeanza mwezi wa 4 mwanzoni mpaka sasa tuko mwezi wa 6. Hakuna aliyepoteza sikio, hakuna aliyepoteza jicho, hakuna aliyechomoka mkono, hakuna aliyekatika kidole. Dodoma ni salama, ndugu zangu.
Mheshimiwa Spika, leo tuna azimio la kumpongeza Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kazi nzuri aliyofanya katika pambano la corona. Mheshimiwa Spika, sisi wengine tuliishi kwa imani sana baada ya kukataa maagizo ya ovyo, tukaishi kwa imani ya kumtegemea Mungu kama ambavyo Mheshimiwa Rais Magufuli alituongoza. Mheshimiwa Spika, mimi na familia yangu ni wazima, tuko salama kabisa. Ingawa kuna watu walikuwa wanasema sema kwamba nimeoa kwako, ingawa huu ni uongo kabisa. Lakini mimi na familia yangu tuko salama kabisa. Tunamshukuru Mungu kabisa katika hili. Mheshimiwa Spika, umezungumza kitu ambacho kimetokea leo cha Mheshimiwa Mbowe. Na kwa sababu tunataka kusema ukweli na ukweli utatuweka huru kama taifa, tutasema ukweli Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, tupo katika corona. Wote tunajua. Mheshimiwa Spika, chama cha Chadema kiongozwa na Mbowe kimekuwa kikijifanya kinafanya vitu vyake kitaalamu kwa ajili ya kupambana na corona. Tunaona wanafanya vikao kwenye sijui kompyuta huko kwenye nini, hawataki sijui wawe wanagusana na nini kwa sababu ya corona. Lakini Mheshimiwa Spika, chama hiki hiki na mambo haya haya, jana limetokea jambo, na mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Msigwa. Kwa wakati huwa anaongea ukweli sana. Mheshimiwa Msigwa anasema jana mpaka saa 3 alikuwa kwa mwenyekiti. Baadaye mwenyekiti akatoka, wakaenda. Ukweli unafahamika, walikwenda kunywa pombe. Huu ni ukweli. Walikwenda kulewa. Walikwenda kulewa. Na Mheshimiwa Spika, niseme vizuri. Jana Mheshimiwa Msigwa amenukuliwa leo anasema tangu saa 1 usiku walikuwa na mwenyekiti yeye, Lema, Heche na Mbowe mwenyewe. Baadaye wakaachana, Mbowe akamfuata Medeli. Sisi tunajua alikuwa wapi, alikwenda kunywa. Na hata hii tukio la leo hili jamani, Mheshimiwa Spika, sisi tunajua Mheshimiwa Mbowe kapanda ngazi, kaanguka, kateleza, kavunjika. Huu ni ukweli. Huu ni ukweli kabisa.
Na ukimsikia Mzee Msigwa analalamika kwamba Mheshimiwa Mbowe alinyimwa sijui wale walinzi walioondolewa. Lissu ameshambuliwa hapa, wakasema ameshambuliwa na system. Leo wanalalamika eti walinzi wa serikali wameondolewa, wale wale system wale wale waliolalamika kwamba wamemua, wamempiga sijui Lissu, ni uongo. Lakini leo wameondolewa kwa sababu ya issue ya corona, baada ya kuwa wamegoma. Leo wanalalamika eti Mheshimiwa Mbowe ameondolewa walinzi wake, wale wale system. Uongo. Mheshimiwa Spika, tupo kwenye corona. Mheshimiwa Mbowe anatuambia lockdown. Mchana anasema usiku anakwenda bar kulewa. Mchana lockdown,
Mheshimiwa Spika, taarifa.
usiku
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Lijualikali, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Itara.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa ndugu yangu Lijualikali kwamba medeli inayotajwa ndio anakaa Joyce Mukia. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Lijualikali, endelea, unapokea taarifa.
nimeipokea. Mheshimiwa Spika, jiulize, nataka watu jiulize, Chadema imekuwa ikilalamika kwamba Dodoma tuko salama, Lissu kashambuliwa. Hivi inawezekanaje KUB atembee usiku peke yake, ana ulinzi usiku wa manane, wala hana mtu yeyote wa kumsaidia usiku? KUB atembee usiku saa 7 peke yake, na watu wanasema kwamba wao ni chama chenye umakini, chama ambacho kinajiandaa kushika dola, kwa ni makini. Hivi unawezaje kuwa makini unashindwa kulinda uhai wako mwenyewe? Ni umakini gani huo? Umakini upi huo? Na umeshasema Lissu ameshambuliwa Dodoma, wewe kiongozi mkubwa unatembea peke yako usiku, peke yako. Alafu hizi ndio unasema hizi ndio akili mbadala. Yaani akili mbadala ndio hii sasa. Hii ndio akili mbadala hii ya kujifanya kwenye vikao unajifanya live, utaki sijui watu sijui tu tunagusana usiku, unakwenda baa na wenzako mnakunywa mnalewa. Tungeweza kukaa kimya, lakini kwa sababu wameisingizia serikali kwamba eti ameshambuliwa kisiasa, kwa sababu wameingiza siasa yeye mwenyewe kwa kusema kwamba eti serikali ama sijui hivi, mtu anataka kuzuia kwa ajili ya uchaguzi akuvunje leo, uvunje leo uchaguzi wa mwezi wa 10 uvunje leo kweli? Alafu una serikali inakupa askari wanakaa kwenye mlango wako wanakulinda miezi yote hii, yaani leo wasubirie eti ndio uvunje kimguu leo. Watanzania naomba mfahamu. Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, natamani kukonfesi hapa, hii michezo inafanyika, hii michezo inafanyika. Na ukitaka kujua ni usanii, kwa nini kaenda Ntyuka na si General? Kaogopa nini kwenda General? Alijua akienda serikalini pale watamwonyesha kwamba amelewa, watasema watu wa jamaa, kwa mzee alikuwa amelewa, watasema tu. Akaona akimbilia kule private ili akidhani kwamba atafichua siri. Mheshimiwa Spika, mimi hapo Morogoro nilikuwa nimekuwa na kesi, baada ya kuona jambo halijakaa sawa tukaenda hospitalini pale, bado tutaumwa. Kwa hiyo haya mambo jamani, haya mambo tunayafanyaga. Kwa hiyo niwaombe, na kama unavyoona Mheshimiwa Spika, hapa kuko kutupu hivi ninavyokuambia, nimeambiwa kaenda kupanda ndege na Dar es Salaam, wala hata mtu hayupo tena.
Hivi ninavyoongea sasa hivi Mtyuka pale hayupo, kakimbia tayari. Hivi ninavyoongea sasa hivi hayupo hospitalini. Wanasema kavunja miguu, amekanyagwa kanyagwa. Hivi wewe wanaume wako na kanyage mbona wewe uinuke wewe? Kweli? Mheshimiwa Rais Magufuli, Mheshimiwa Rais Magufuli na serikali ya Chama cha Mapinduzi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, nataka niwaambie mko sehemu sahihi na salama. Huu ujanja ujanja huu hautawafikisha sehemu yeyote, ni kujipotezea muda na ni sehemu ya kutaka tu. Mimi wanasema huku ni sehemu ya watu kufanya dili zao tu, dili tu, hawana nia yoyote ya kusaidia nchi hii, hakuna nia yoyote, ni dili za watu tu. Vijana wanachama cha Chadema, wananchi wa kawaida wanadhani kwamba watu wana imani na kukomboa nchi. Watu wanatumia vibaya imani yenu, yaani hiyo imani ambayo mnayo, ambayo mnadhani kwamba sijui CCM haiwezi kuwasaidia, hiyo imani ambayo mnayo, wenzenu kina Mbowe na wenzake wanaitumia vibaya kupiga fedha. Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi ninakwambia ukweli, huyu mzee haumwi, huyu mzee hajapigwa, hajakanyagwa, huyu mzee alilewa, kaanguka, kavunja kifundo cha mguu. Full stop. Ninaunga mkono Azimio. Nashukuru sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.